Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza namna ya kutumia asali, asali ya asili kabisa kwa ajili ya kuongeza shepu yako. Kama utakuwa mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hauja subscribe, pia naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia asali katika shepu, asali katika kuweza kusimamisha dodo yako, kufanya dodo yako hapo kwenye hiko kifua chako kuwa vizuri kabisa. Yaani ukivaa nguo inakuwa inakaa mahara pake. Yaani ndani ya siku 3 tu utaanza kuona mabadiliko mazuri na mabadiliko ambayo ni mabora zaidi kwa ajili ya mwili wako. Je, unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu asali ina vitamini nyingi na pia ina virutubisho vingi. Pia unatumia mafuta ya Habat Soda. Kama utakuwa umekosa mafuta ya Habat Soda, pia unaweza ukatumia unga wa Habat Soda. Mafuta haya ni mazuri sana kwa sababu yana uwezo wa kuongeza shepu yako vizuri sana na kufanya hapo katika kifua chako hizo dodo zako kuwa vizuri na kupendeza. Pia natakiwa tutumie tangawizi. Tangawizi hapa natumia tangawizi mbichi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama utakuwa hausadifu, tangawizi ina vitamini nyingi sana na ina virutubisho vingi sana ambavyo vina uwezo wa kufanya shepu yako kuongezeka kwa uharaka na kwa uweredi. Pia natumia mbegu za uwatu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hizo ndio mbegu za uwatu. Kwa watu ambao wanauliza mbegu za uwatu zinafanana vipi, mbegu za uwatu zinafanana hivi. Mbegu hizi zinapatikana katika maduka yoyote yale ya asili. Kwa Dar es Salaam pia zipo na pia sehemu zingine pia zipo. Ukienda kwenye maduka ya asili utapata mbegu hizi. Ni nzuri sana na zinasaidia sana kabisa. Mbegu hizi ni nzuri kwa ajili ya kuongeza shepu, kuweza kujaza vizuri kifua chako, yani dodo yako ikae vizuri na iwe ngumu ngumu. Hauhitaji hata kuvaa bra. Yani ukivaa nguo tu muonekano wako na umbile lako litakuwa limependeza na limeonekana vizuri. Kwa kutumia huu watu ambao unaona hapa katika video yangu, muonekano wako utakuwa wa kitofauti na wa kipekee. Tuna asali hii hapo, na tuna watu, tuna tangawizi na pia tuna mafuta ya Habat Soda. Hivyo endelea kuangalia video yangu, nitakufundisha namna ya kutengeneza mchanganyiko huu kwa ajili tu ya kuweka umbo lako kuwa zuri ambalo linapendeza kabisa. Tafadhali endelea kuangalia. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja, kuchukua bakuli, sufuria au kifaa chochote ambacho uko nacho. Baada ya hapo, anza kuosha taratibu kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, ili kuondoa uchafu na kuondoa pia udongo dongo ambao uko nje. Menya vizuri kabisa tangawizi yako kama jinsi ambavyo mimi namenya hapa katika video yangu. Hakikisha unatoa maganda yote kabisa. Kuna wale ambao wataniuliza, je, unaweza ukatumia tangawizi ya unga? Jibu ni hapana. Hauwezi kutumia tangawizi ya unga, utatumia tangawizi mbichi kwa sababu ndio yenye nguvu na itakupa umbo lako kwa uharaka zaidi. Chukua kisagio chako, anza kusaga taratibu kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama utakuwa una blender, pia unaweza ukaiblend hiyo tangawizi yako. Kama utakuwa na kinu kuweza kukitwanga, pia unaweza ukatwanga vizuri kabisa hiyo tangawizi yako ili kupata mchanganyiko ambao ni mlaini, mzuri na unaovutia. Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa tangawizi yako hiyo, tangawizi yako itakuwa inafanana hivi. Nadhani utakuwa unaiona namna ambavyo inavyofanana. Baada ya hapo, chukua chujio lako ambalo uko nalo au kitambaa chochote cheupe ambacho uko nacho. Weka tangawizi yako hiyo katika chujio lako na anza kuchuja taratibu kabisa tangawizi yako hiyo. Hakikisha unapata vijiko viwili vya chakula vya juisi ya tangawizi. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo juisi yangu niliyoipata baada ya kumaliza kukamua vizuri kabisa tangawizi yangu hii.
Hii hapo, hii ndio juisi ambayo nimeipata. Iko strong, ina nguvu na pia inapendeza sana kabisa. Baada ya kumaliza kupata juisi hiyo ya tangawizi, chukua uwatu wako na pima kijiko kimoja cha mbegu zako za uwatu na weka katika juisi yako hiyo. Baada ya kumaliza hapo, tafadhali changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi mimi ninavyochanganya hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa, tafadhali chukua mafuta yako ya Habbat Soda, mafuta ambayo ni mazuri sana. Alafu pima vijiko viwili vya mafuta yako ya Habbat Soda kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na uweke katika huo mchanganyiko ambao umeupata. Baada ya kumaliza kuweka vizuri kabisa katika huo mchanganyiko wako, tafadhali anza kukoroga vizuri kabisa kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Hakikisha kukoroga mpaka pale mchanganyiko wako utakapokuwa mzito kama mafuta ya mgando. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo unavyofanana. Kadri unavyozidi kukoroga ndivyo kadri mchanganyiko wako huo utakavyozidi kuwa mzito kama yalivyo mafuta ya mgando. Yaani itaganda kabisa kama mafuta ya mgando. Kwa hiyo koroga kwa muda wa dakika 5 tu peke yake. Zitafaa kukoroga mchanganyiko huu kupata mchanganyiko mzuri, safi na salama kwa ajili ya tiba yako. Baada ya kumaliza hapo, wacha mbegu zako hizo za uwatu kwa muda wa masaa kadhaa, na baada ya hayo masaa endelea kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Unajua kwa nini tumeacha mbegu zetu? Kwa sababu mbegu zetu zitalainika vizuri na kuweza kutoa virutubisho vyote kuweza kuchanganyika katika mafuta yetu. Baada ya kumaliza hapo, sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia mtu anayetaka kufanya nini? Anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kufanya dodo zake kupendeza, ana haja ya kuvaa bra. Pia hata akivaa nguo apendeze na aonekane vizuri. Anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza mguu. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo anavyofanyika. Pia anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza hipsi au kuongeza hapo nyuma kwake. Jinsi ya kutumia, paka mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo napaka hapa katika video yangu. Massage kwa muda mrefu kabisa kama jinsi ambavyo mimi na masaji hapa katika hii video yangu. Uzuri wa mchanganyiko huu unavyo massage, basi inasaidia sana kuondoa michirizi kwa wale ambao wana michirizi. Pia itasaidia sana kufanya rangi yako ya shape yako kuwa nzuri inayovutia, hata ukivua basi rangi yako utakuwa mwenyewe unaitamani. Nadhani utakuwa unaona jinsi mkono wangu ulivyofanana baada ya kupaka. Yaani ngozi yangu imeglow, ngozi yangu imependeza na pia ngozi yangu imeng'aa vizuri kabisa baada ya kutumia huu mchanganyiko. Nadhani utakuwa unauona na jinsi itakavyokuwa, hata hiyo shape yako itakuwa nzuri, haina harama, itakuwa nyeupe na yenye kupendeza. Baada ya hapo, acha mchanganyiko huu kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 20. Baada ya kuacha kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 20, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyoacha, nadhani utakuwa unaona jinsi kulivyokuwa na utofauti katika mikono yako. Baada ya hapo, nenda kaoshe hiyo shepu yako, au kama umepaka katika kifua chako kwenye hizo dodo zako, pia nenda kaoshe kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Na kama umepaka katika miguu yako, pia nenda kaoshe kwa kutumia maji yako ya uvuguvugu, ili kusudi kuweza kutoa bakteria wote na kukuacha na shepu nzuri inayovutia, kifua kizuri ambacho kivaa blouse inakaa mahala pake. Baada ya hapo, chukua asali. Hakikisha asali yako iwe asali ya asili kabisa. Futa shepu yako hiyo au futa dodo zako hizo. Nadhani watu mmeelewa, siwezi kutaja jina hapa. Basi hizo dodo zako hapo kwenye kifua zifute vizuri kabisa. Na pindi unavyokuwa unapaka Mafuta yako katika dodo zako, hakikisha kuepuka sana kupaka katika chuchu. Utakuwa unapaka kwa juu huku ukiwa unavuta vuta mpaka katika shingo. Na kama utakuwa unapaka katika shepu, pia utakuwa una massage huku ukiwa unapandisha juu, yaani unatokea kwenye magoti unakuwa unapanda kwa juu. Hiyo itasaidia sana kuweza kufanya shepu yako kuongezeka kwa haraka na kupata ngozi yako ikawa nzuri na kuondoa michirizi yote ambayo inayotokanika. Baada ya kumaliza kukausha maji yako hayo, chukua asali yako kiasi kidogo sana ambacho unakihisi wewe kinachofaa. Baada ya kupata asali hiyo, tafadhali chukua hiyo asali na anza kupaka eneo ambalo ulipaka hayo mafuta yako. Asali hii inasaidia sana kuondoa taka mwili, inaisaidia sana kuondoa hadi vitu ambavyo havihitajiki katika ngozi yako, basi asali inapambana vizuri kabisa kuondoa. Pia asali itasaidia sana kuweza kufifisha hiyo michirizi yako au kuisha kabisa, na pia kuweza kufanya hiyo sehemu yako ambayo unahitaji kuongezeka kwa uharaka na kwa uweredi kabisa. Baada ya kumaliza kupaka hiyo asali yako, acha kwa muda dakika 5, na baada ya dakika 5 nenda kaoshe kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Na huu ndio mchanganyiko mzuri sana wa kuweza kuongeza sehemu ambayo unataka iongezeke, na pia kufanya ukivaa nguo ikae mahara pake kwa kutumia tu mchanganyiko huu bora kabisa. Je, unatumia mara ngapi mchanganyiko huu? Mchanganyiko huu utatumia kwa muda wa siku 7. Hakikisha unatumia asubuhi na jioni mfululizo, na hakikisha ndani ya siku 7 uone mabadiliko yoyote yale. Hivyo basi, kama ndani ya haujaona mabadiliko yoyote yale, tafadhali acha kutumia, huenda ikawa sio sahihi kwako.
Ya siku 7
Usisahau kuweza kuwasiliana na dokta wako kama utakuwa na matatizo yoyote ya kiafya au utakuwa na wasiwasi wowote, ili kuweza kupata ushauri kutoka kwa dokta wako. Usisahau kusubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora kama utakuwa umependa. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu na pia share video zangu. Tuonana video nakuja. Jina langu naitwa Cute Flora. Bye bye.